Very important issues and things that are there and can be helpful to us. Amen? Good. Now I want to invite the praise and worship to come and prepare us to hear the word of the Lord from our brother Steve. Thank you.
Praise God, Church. Naomba tuamke kwa miguu yetu tumsifu Bwana. The word of God from the book of Proverbs chapter 18 verse 10 says that the word of the Lord is a fortified tower, and that the righteous call unto it and they are safe. Amen. I'll call unto us, I'll remind us today as we pray and as we sing this song that in our difficult times, in the moments, let's just call upon the name of the Lord and we shall be safe. Amen. Let's give a clap to the Lord.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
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 Wakati wa shida, wakati wa majonzi, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Oh, tumkimbilie nani? Tumkimbilia Yesu Mwokozi wetu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Wakati wa shida, wakati wa majonzi, Yesu ndiye kimbilio, msaada wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Chezea Yesu. Nione ukimchezea Yesu kama ni kimbilio lako. Eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe. Yawe, eyawe.
Eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe.
Oh, eyawe, eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe Baba. Eyawe,
Eyawe usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe.
Oh, eyawe, eyawe wapaki. Eyawe, eyawe wadendi Baba. Eyawe,
Eyawe wapaki. Eyawe, eyawe wadendi.
Oh, eyawe, eyawe apaki. Eyawe, eyawe adendi Baba. Eyawe,
Eyawe wapaki. Eyawe, eyawe wadendi.
Nyimine dendi, yowoi bende dendi Baba. Osiep chunyani, we apaki nyasacha ya e. Eyawe,
Eyawe wapaki.
eyawe.
Eyawe, eyawe wadendi.
Tunakusifu mataifa, twasifu jina lako. Eyawe, eyawe usifiwe Baba. Eyawe,
Usifiwe. Eyawe, eyawe usifiwe.
Eyawe, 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 eyawe. Nione mikono zako, tumpe Mungu sifa.
Mikono, mikono juu. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Yekelekele. Oh, yekelekele. Patia jirani yako salamu ya Yesu. Patia huyo mwingine kwa upendo wa Yesu. Yekelekele. Makofi kwa Yesu. Oh, yekelekele. Yekelekele. Yeah. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
As we worship the Lord this morning, we are not worshiping him because he has done a lot. Yes, he has. But we are worshiping him because of who he is. Things might not be working, but leo amua tu kuinua mikono umwambie Bwana anastahili. Even if kazi inasumbua, ndoa inasumbua, mambo mingi inasumbua, just decide. Your children are rebellious, just decide to lift your hands and tell the Lord, you are worthy my praises this morning. You are worthy my praises this morning. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na Yesu astahili, oh, heshima, heshima na Yesu, Yesu, oh, Yesu astahili
heshima na
Yesu, Yesu, oh,
Yesu astahili
wastahili Yesu,
heshima na
Yesu wastahili, wastahili,
Yesu heshima
wastahili, oh,
Name this good morning. We worship you because it is by you that we are here. Your word tells us in Acts 17:28 that in you we live, we move, and we have our being. Speak to us, great God that you are. May the words of my mouth and the meditations of my heart be pleasing to you, my God and my Savior. In Jesus' mighty and matchless name we pray. Amen. Before we have our seats, I request us to stand. I'd want us to sing a song, a hymn. It's an old hymn. In the choir group, I saw it shared by my sister Lillian, and I just laughed because I had given this hymn to Joseph on Friday to lead us today. So I knew the Lord was speaking. And just by the confirmation of that message this morning from Lillian and confirmed by Dr. Kezia, I knew that there is something the Lord is speaking to us. Bwana asifiwe sana. Holy words, long preserved for our walk in this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart words of life, words of hope. Give us strength, help us cope in this world where we roam. Ancient words will guide us. Oh yes, ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words in. Oh yes, ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Holy words of our faith, handed down to this age, came to us through sacrifice. Oh, heal the faithful words of Christ. Holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words in. We sing ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words sing. Oh yes, ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Let that word change you this morning. You may have your seats. Bwana Yesu asifiwe.